Have some napkins to dry his feet. Hallelujah.
Anamfuta miguu yake.
Even more. Hallelujah.
Haleluya.
We take the other feet. Hallelujah.
Haleluya.
This is so wonderful.
Hii ni ajabu.
Hallelujah. More serviettes. I should have done a better job. But hallelujah. Now you can put your socks on.
Sasa unaweza ukajivalisha sasa miguu yako.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, amen. I now washed the feet of my brother here.
Sasa nimeosha miguu ya ndugu yangu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And we go to John.
Na twende Yohana.
John 15.
Yohana 15.
Hallelujah.
Haleluya.
It was the night before Jesus was crucified.
Ulikuwa ni usiku ule kabla Yesu aende kusulubiwa,
And he's wrapped something around him.
na akawa amefunga towel katika kiuno chake,
And he started to find something like I did.
na akatafuta kama nilivyofanya,
And he started to wash the feet of the disciples.
na akaanza kuosha miguu ya wanafunzi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So he was humble.
Alikuwa ni mnyenyekevu,
And we should also be humble.
na tunatakiwa kuwa wanyenyekevu kama Kristo alivyokuwa mnyenyekevu.
But the most important thing here, I don't want to, Jesus actually tells us that this is an example for us how we should also help each other.
Lakini nataka nionyeshe mfano aliouonyesha Yesu kwamba tunatakiwa kuwa mfano na kusaidia watu wengine kama alivyowasaidia.
So we need to take care of each other.
Tunahitaji kushughulikiana mmoja kwa mwingine.
Bow down and wash the feet.
Hebu shuka chini na uoshe miguu na hata ufanye mambo mengine.
And even do other things. But that is not the point here.
Lakini hilo si neno hapa.
When he had done 11 disciples,
Alipokuwa amewaosha wanafunzi 11, alikuja kwa Petro.
he came to Peter. No way, Peter, no way, Jesus, that you should wash my feet.
Petro akamwambia Yesu, haiwezekani ukaniosha miguu.
No way.
Haiwezekani kabisa. Petro alikataa.
But Jesus, he explained to him,
Lakini Yesu akamweleza.
hallelujah, you do not realize now what I'm doing. 15, verse 7.
15, Yohana 15 aya 7 inasema ninyi
Verse 7. You do not realize now what I'm doing. Oh, 13, excuse.
13, yes, 13.
So, sorry about that. 13,
Ni Yohana 13:7.
13, 7.
Yesu akajibu akamwambia, lifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
And Jesus answered,
Na Yesu akajibu,
unless I wash you,
nikikuosha, labda nikikuosha tu
you have no part with me.
haustahili kwangu.
Ah, that Peter, I love Peter.
Na Petro nampenda sana,
He was very much, much like me.
alikuwa ananifanana.
Hello.
Hello.
Come on, let something happen.
Wacha kitu kifanyike.
Let's try to go on the water.
Wacha twende ndani ya maji.
Let's do something here.
Wacha tufanye kitu hapa.
I'm brave. I will never leave you, Jesus.
Niko na ujasiri. Sitakuacha Yesu.
Oh, he had so much courage, Peter.
Alikuwa na ujasiri sana Petro.
I love him.
Ninampenda, haleluya.
Hallelujah. Wonderful person.
Mtu wa ajabu.
So then he says, no, Jesus, you need to wash all of me if you want to wash me.
Kamwambia Yesu, hapana. Kama unataka kuniosha, nioshe mwili mzima.
Oh, come on, Jesus.
Yesu.
Wash all of me.
Nioshe mwili mzima, sio miguu tu.
Yes, I love That Jesus answered something wonderful.
Lakini Yesu akajibu kitu kizuri.
Those who have had the bath need only to wash their feet.
Wale ambao wameishaoga wanahitaji tu kuoga miguu.
Their whole body is clean.
Mwili wote umeoshwa au kusafishwa, na nyinyi mmekuwa safi.
And you are clean. So my brother here was already clean
Sasa ndugu yangu hapa tayari alikuwa safi leo,
today. But when we walk along the road,
lakini tunapotembea barabarani, katika barabara ya maisha,
the road of life, hallelujah, I'm 63 years old.
nina umri wa miaka 63 sasa.
So when I walk 63 years,
Ninapotembea miaka 63,
sometimes I get dirty on my feet.
wakati mwingine miguu yangu inachafuka na ninaiosha.
And I just wash it off. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Through the word of God.
Kupitia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm always ready.
Siku zote niko tayari,
Because I'm already clean, as God said, as Jesus said.
kwa sababu nimesafishwa tayari na neno la Mungu kama Yesu alivyosema.
So I just walk around, get some dirty maybe, but then I wash again.
Ninatembea tu, ninatembea tu na ninaosha tena.
Hallelujah. And suddenly I'm in heaven.
Haleluya. Na ghafla niko mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I am the righteousness of God.
Kwa sababu nina haki ya Mungu.
Hallelujah. So I only need to wash my feet.
Haleluya. Sihitaji tena kuosha miguu yangu.
Hallelujah. Wonderful.
Ajabu.
Hallelujah. What a scripture from God.
Haleluya. Ni fungu lililoje zuri kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so glad I could share all this with you today.
Nina furaha kwamba ningeshiriki haya yote pamoja nawe leo.
It's only a part of what is about righteousness and faith.
Ni sehemu tu ya kile ambacho haki na imani ilicho.